Naam, asante Lulu. Kumekuwa na changamoto mbalimbali hapa katika kituo cha ujumuishaji kura cha kaunti, ikiwa ni taasisi ya sayansi na teknolojia katika Kiambu. Kumekuwa na maafisa ambao wanasimamia uchaguzi huu wa UDA wakiweza kuwatarajia wenzao kutoka maeneo bunge kuweza kufika katika eneo hili ili kuweza kuwasilisha ripoti zao kutoka maeneo hayo. Lakini kufikia sasa, Lulu, ni kwamba ni maeneo bunge tatu pekee ambayo yameweza kuwasilisha matokeo yao, ikiwa ni eneo bunge la Kiambaa, eneo bunge la Kiambu Town na vile vile Gatundu South ambao wameweza kuwasilisha matokeo yao, na kwa sasa yanaweza kujumuishwa na wale maafisa ambao wanasimamia uchaguzi huu katika kaunti hii ya Kiambu. Lakini utakumbuka kwamba kaunti ya Kiambu ina maeneo bunge 12, kwa hivyo kungali na maeneo bunge 9 ambayo yangali kuwasilisha matokeo yao. Kumekuwa na changamoto hasa kutokana na yule ambaye ni msimamizi wa mchujo huu katika eneo bunge la Kikuyu, alikuwa ameweza kufika katika eneo hili akiwa amebeba ile ama yale matokeo, na kukakuwa na vurugu kwa sababu kuna wale wafuasi wa baadhi ya waniaji wa kiti cha ugavana na vile vile wengine wa viti vya udiwani ambao waliweza kufika hapa wakilalamikia kwamba yule msimamizi wa eneo bunge hilo la Kikuyu huenda alifanya mchezo ambao haujulikani kwa sababu aliweza kuondoka katika kituo cha Kikuyu kabla ya kutangaza baadhi ya matokeo. Lakini yeye kwa kauli yake anasema kwamba alihofia kwamba kungekuwa na vurugu katika eneo hilo, na ndiposa kwa ushirikiano na maafisa wa usalama wakaweza kufika katika eneo hili la kujumuisha kura za kaunti hii ya Kiambu. Kwa hivi sasa kumekuwa na baadhi ya wafuasi wa chama cha UDA ambao walikuwa wakiweza kufika katika eneo hili wameweza kufurushwa na maafisa wa polisi kuondolewa katika kituo hiki ili basi wale maafisa wanaosimamia uchaguzi katika chama cha UDA waweze kuendelea na shughuli zao. Lakini tumeona kwamba shughuli haziendelei kwa sababu ni dakika chache tu zilizopita tumeweza kumuona yule ambaye alikuwa akisimamia uchaguzi ama mchujo huu katika eneo bunge la Ruiru ameweza kufika hapa kungali kujulikana matokeo ya eneo bunge hilo, kwa sababu kulikuwa na changamoto katika baadhi ya maeneo ya wodi zile za eneo la Mwiki katika eneo bunge hilo la Ruiru. Kumekuwa pia yule ambaye ni mwaniaji wa tikiti hiyo, Seneta Isaac Mwaura, ameweza kutoa kauli yake kusema kwamba kulikuwa na changamoto nyingi sana na hivyo basi kinyang'anyiro hicho kinafaa kurejelewa, lakini hatujaweza kupata basi matokeo rasmi kutoka eneo bunge hilo, ikizingatiwa kwamba kuna ripoti kwamba kuna maeneo fulani ambayo hayakuweza kushiriki katika uchaguzi huo. Kwa hivyo hapa mchezo, Lulu, ni kuweza kutarajia, kungojea kuona basi kama kutakuwa na maendeleo kuhusiana na swala hili la kuweza kutangaza matokeo hayo, na vile vile kuona ni jinsi gani wale maafisa wa polisi watakao kuweza kuwatuliza wale wafuasi wa chama, kwa sababu wale maafisa wanaosimamia uchaguzi huu katika kaunti hii wameweza kuomba usaidizi wa maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba hakuna hitilafu zozote. Lakini tutaendelea tu kutegea kuona kana kwamba basi kutakuwa na maendeleo kuhusiana na swala hili ifikapo saa hizi za adhuhuri. Kwako Lulu.
Na Sam Gituku, kwa faida ya mtazamaji, je, umeweza kubaini ni changamoto zipi hizo zimeweza kutokea katika eneo hilo la Kiambu?
Baadhi ya changamoto zimekuwa ni kwamba hawajaweza kutangaza matokeo kama nilivyotaja hapo kwamba eneo bunge la Ruiru lilikuwa na hizo changamoto, hawajui kama wanafaa kutangaza matokeo ikizingatiwa kwamba kuna vituo vya kupigia kura ambavyo havikuweza kushiriki inavyofaa ama halisi hapo jana. Kwa hivyo walikuwa wanangojea mwelekeo ama ripoti kutoka bodi inayosimamia uchaguzi wa UDA kuweza kutoa mwelekeo ni gani, lakini vile vile wale wasimamizi wa uchaguzi kutoka maeneo bunge hatujafahamu ni kwa nini hawajaweza kufika hapa, kwa sababu tutakumbuka kwamba uchaguzi ulikamilika hapo jana saa za jioni, wakaanza kuhesabu kura katika vituo vya kupiga kura. Baadaye hao wasimamizi wa vituo vya kupiga kura wakaelekea katika vituo vya ujumuishaji katika maeneo bunge. Kwa hivyo kufikia sasa tayari wanafaa kuwa wameshamaliza shughuli hiyo, kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya matokeo ambayo hawajaweza kuthibitishwa kutoka maeneo bunge hayo. Kwa hivyo kwa wakati wote sasa tunafaa kuwa tukiwaona wale wasimamizi kutoka maeneo hayo ya bunge ili kutoa ripoti zao kwa wasimamizi wa kaunti. Lulu.
Naam, shukran sana Sam Gituku kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kama umeweza kusikia ni kwamba bado maeneo bunge 9 kuweza kukamilisha hesabu hiyo na kuweza kutoa hesabu hiyo ya matokeo kutoka kaunti ya Kiambu.